End of the World, mwisho wa dunia, sehemu ya 9. Sehemu ya 8 tuliishia pale wakina Nixon walifanikiwa kupata chopa ili wapeleke katika jiji la New York kwa ajili ya kupata msaada wa kwenda nchini China. Je, nini kiliendelea? Ungana nami msimuliaji wako Amani Hussein Kigoe kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Namba zetu ni 0677 062 012 au unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii Instagram @SimuliziMix, Facebook kwenye page yetu Simulizi Mix. Pia unatupata YouTube kwa YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Mix. Pia unaweza ukapakua app yetu inayoitwa SmixApp kwa simulizi nyingi na zilizo bora zaidi. Hakika Simulizi Mix, we touch your feelings. Hii ni sehemu ya 9. Mtunzi ni Amani Hussein Kigoe. Wakati wanaondoka huku nako msafara wa wale wanajeshi walioambiwa wawafuatilie ukawa ndio unaingia lile eneo. Walikuwa wameshachelewa na kwa bahati mbaya hawakuweza kuona ni wangapi walioingia ndani ya ile chopa. Walibaki wakijilaumu na kuitazama ile chopa ilivyokuwa inazidi kutokomea angani. Hawakuwa na jinsi zaidi ya kubaki kuitazama tu. Shit! Yule mama aliyepewa jukumu la kuwafuatilia wakina Nixon alibaki akijilaumu huku chopa ikiwa ndio inazidi kutokomea mlimani. Tunafanya nini sasa mkuu? Msaidizi wake alimuuliza. Hakuna cha kufanya, inatubidi tuwahi kuchukua chopa ili kusudi tuwafukuzie, tujue wanaelekea wapi. Huku akirudi kwenye gari yake na kuwaamrisha wenzake waondoke. Jamaa walikuwa bado wanatufuatilia, Mr. J alizungumza huku akiwa anaiongoza ile chopa kuelekea New York na akiwa anatazama chini kuangalia msafara wa magari aliyoweza kuuona kwa mbali. Hawakati tamaa hawa watu, Nixon aliongea akiwa anachungulia chini. Hapa ndio hawatupati tena. Hapa ndio hawatupati tena, Mr. J aliongea akiwa anazidi kutabasamu na kuiongoza chopa. Lakini tutaweza kweli kutoka kwenye hii nchi? Mary alikuwa kimya kwa muda mrefu, aliamua sasa na yeye kuongea na kuuliza hilo swali. Hilo swala niachie mimi, nishawaambia tutatoka kwenye hii nchi, Mr. J aliongea akiwa anazidi kuwaaminisha na kuwatoa wasiwasi. Watu wote walikuwa kimya, kila mmoja akiwa anafanya lake. Drake pamoja na Gwen walikuwa kimya na taratibu walijikuta wakianza kumwelewa Nixon kwa kile alichokuwa akikifanya. Safari hii ilikuwa ndefu japo sio sana, kwa maana walishaipunguza kwa kutumia lile lori la kubebea mbao. Kwa mbali walianza kuliona jiji la New York. Kila mmoja alianza kupatwa na furaha usoni mwake kwa kuwa sasa matumaini ya kwenda China yanaelekea kukamilika. Chopa ilifika na kuanza kutua ilikotakiwa kutua, kisha wote wakashuka na kuingia ndani ya magari yao yaliyokuwa yanawasubiria maeneo yale. Na cha ajabu, yale magari yalikuwa yanaendeshwa na wanajeshi kutoka nchini China, na inavyoonekana walikuwa wameagizwa kuja kuwachukua wakina Nixon kwa maagizo ya bibie Mariam. Walipomaliza tu kuingia ndani ya magari, mara msafara wa yule mwanamama na yeye ukawa unawasili maeneo yale na kuamua kuwazuia wale jamaa wasiondoke. Kitimtim sasa ndipo kilipoanzia. Hawa walitaka kuondoka na hawa wakawa wanazuia kutoka ili wamchukue mtu wao. Wachina walikuwa wanamtaka Nixon kwa sababu ya ile kinga aliyokuwa nayo, na wale wa Marekani na wao walikuwa wakimhitaji kwa sababu hiyo hiyo. Mwanamama akashuka huku akiwa amekamata silaha yake kwa lolote lile litakalotokea, huku nyuma yake akifuatwa na walinzi wake waliokuwa wamechafukwa roho baada ya kuwaona wale wanajeshi wa Kichina wakiwa kwenye ardhi yao bila taarifa yoyote. We need our people, akiwa na maana tunahitaji watu wetu. Mwanamama alianzisha mazungumzo huku akisimama mbele ya wanajeshi wanne wa Kichina waliokuwa wametulia wakiwatazama wao. For what? Kimaanisha kwa ajili gani? Mkuu wa wale wa China alimuuliza yule mwanamama aliyefahamika kwa jina la Magdalena. Kwa ajili ya usalama wao, Magdalena alijibu kwa kujiamini. It's so funny. Usalama gani? Na wakati mliamua kusambaza ugonjwa hatari unaoua raia wenu na kusambaa dunia nzima. Jamaa aliongea kwa kujiamini huku akiwa kama anahesabu vidole vyake. Magdalena alikuwa akimtazama kwa jinsi alivyokuwa akihesabu vile vidole, lakini hakuelewa chochote kilichokuwa kinaendelea. Hatuhitaji kumwaga damu za watu mahala hapa. Tunachokihitaji ni watu wetu. Hatuna muda wa kupoteza kwa sasa.
Jamaa alijibu huku akigeuka na kutoa amri kwa wenzake waingie ndani ya magari. Magdalena si akawaamrisha watu wake washambulie. Kila wakipiga risasi zilikuwa hazipiti kwenye miili ya wale wanajeshi wa nchi ya China mpaka walipoingia ndani ya gari zao, na waliposhambulia zile gari nazo zilikuwa hazipitishi risasi. Waliondoka kwa mwendo wa kasi na kuwaacha wale wanajeshi wa Kimarekani wakishangaa, kwa maana hawakutarajia kuona kitu kama kile. Walikuja kuwamaki maadui zao wote walikuwa wameshaondoka machoni mwao, na walipokuja kuangalia vizuri waliweza kuwaona wanaelekea uwanja wa ndege, na kulikuwa kuna ndege kubwa inawasubiria wale wa China. Tuwafate, Magdalena aliongea huku akiingia ndani ya gari. Walianza kuwafukuzia hadi walipofika uwanja wa ndege, na zile gari za wale wa China zikaanza kuingia ndani ya ile ndege kubwa ya Kichina. Ilipoingia gari ya mwisho, wakashuka wanajeshi kama wanne hivi na kurudi nje ya ndege na kwenda kuwashambulia wale wa Marekani. Kwanza risasi zao zilikuwa za teknolojia ya juu ambayo hata wale wa Marekani walikuwa hawajawahi kuona. Leo mbabe alikutana na mbabe mwenzake bwana. Wakaona haitoshi, wakaenda kumteka na yule mwanamama, kisha wakaondoka naye na kuwaacha wanajeshi wengine walionusurika wakiwa hawana la kufanya. Hapo ndipo ilipokuwa ponepone ya wakina Nixon na marafiki zake. Kila mmoja alijikuta akimpongeza kwa ile kazi kubwa aliyoifanya. Safari ya kwenda nchini China ilianza. Hapo ndipo ilipokuwa ponepone ya wakina Nixon na marafiki zake. Kila mmoja alijikuta akimpongeza kwa ile kazi kubwa aliyoifanya. Safari ya kwenda nchini China ilianza na wakiwa wamemteka yule mwanamama Magdalena, na hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kuwashindikiza Wamarekani kumwachia Mr. John waliyekuwa wamemshikilia na isijulikane ni wapi walikokuwa wamemficha. Kumbuka katika safari hiyo yule mbwa wa kijeshi naye alibahatika kupona na kuondoka katika nchi ya Kimarekani na kwenda nchini China akiwa amesaidiwa vilivyo na kijana Nixon. Hakika mwisho wa dunia basi lazi, bora umbebe hata na mnyama kuliko mtu. Baada ya siku tatu kupita, walionekana wakina Frank wakiingia ndani ya jiji la Dar es Salaam huku wakiwa wamechoka vibaya sana. Walianza kutafuta msaada wa kuweza kuokoa maisha yao, lakini walikuta jiji limepoa sana na watu waliokuwa wanaonekana walikuwa wakihaha kutafuta usafiri wa meli kubwa za mizigo. Kwa hiyo tunafanya nini? Tony aliuliza huku akiwa anakaa mbele ya gari. Watu ndio kama hivyo unawaona wanaelekea bandarini na ndiko kwenye msaada wa pekee kwenda nchini China. Frenki aliongea akiwa anasimama mbele ya gari na akiwa kama kuna mtu amemuona tena anayemfahamu. Hivi hizo meli za mizigo tutatumia muda gani mpaka kufika huko? Na jinsi dunia ilivyo na ilivyochafuka, hiyo bahari itatuacha salama? Aida aliuliza wenzake huku akiwa anawatazama. Hebu ngojeni kwanza. Frank aliongea akiwa anasogea mbele taratibu baada ya yule mtu aliyekuwa akimtazama akizidi kuwasogelea. Watu wote walitulia na kubaki wakimtazama anachotaka kukifanya Frank. Frank alisogea hadi kwa mwanaume mmoja aliyekuwa amembeba mtoto wa kike aliyekuwa ameumia mguu. Alifika na kusimama nyuma yake huku akiwa haamini kama angeweza kukutana naye yule mtu, akiwa hana habari na mtoto wake aliyekuwa amelaza kichwa chake begani mwa baba yake, huku akiwa amelala na baba yake akiwa anasubiria usafiri wa kugombania kwa ajili ya kupelekwa bandarini. Brother, Frenki aliita huku akiwa anamshika begani. Yule mwanaume alipogeuka alikuwa ni Bwana James ambaye tuliweza kumuona mwanzoni kabisa wakati akiwa anarejea toka kazini na tetemeko likamkumba. Alikuwa amefanikiwa kumwokoa binti yake aliyefahamika kwa jina la Grace, lakini mkewe hakufanikiwa kuokoka kwa sababu alidondokewa na ukuta na kupelekea kifo chake. Frank? Hata James hakuamini baada ya kumwona mdogo wake yuko mahala pale. Walijikuta wakikumbatiana na huku kila mmoja akilia kwa uchungu uliochanganyikana na furaha ndani yake. Walikumbatiana kwa muda na kwa hisia kubwa, huku wenzake na Frenki wakabaki wakishangaa na kuanza kuwasogelea. Wakiwa wanawasogelea, mara wakaanza kuona msafara wa magari ukija walikokuwa wamesimama wao. Mara zile gari zikasimama mbele yao na vioo viliposhushwa wakaja kugundua ya kwamba alikuwa ni Mheshimiwa Rais akiwa anapelekwa bandarini ili kusudi asafirishwe kuelekea China.
Baada ya kumuona tu, Ali na Aidal wakajikuta wakitoa saruti kali na kuwafanya wenzao na wao washushe saruti. Walifanya hivyo kwa sababu yeye ndiye amiri jeshi wao mkuu na hawakuwa na budi ya kufanya vile. Wakati Frenki akiendelea kusalimiana na kaka yake, ndipo akageuka. Kwa bahati mbaya akakutana na sura ya rais pale pale, na yeye akavaa kofia haraka na kutoa saluti kali kikakamavu. Mbona mko hapa na nilishatoa oda muwe kwenye meli ambayo itanisafirisha? Rais akauliza huku akiwa anachungulia. Ni walibaki wakijiumauma, lakini mwishowe rais akawaamrisha waingie ndani ya magari ya nyuma. Haraka haraka wakakimbilia nyuma ya gari, Frank akiwa amembeba mtoto wa kaka yake na kaka yake pia akiwa anamfuata nyuma. Waliingia ndani ya gari, kisha safari ya kwenda bandarini ikaanza. Hakuna aliyetarajia kupata kitonga kama kile, maana walikuwa wameshakata tamaa na maisha. Mheshimiwa Rais alifanya vile kwa maana aliona walinzi wake wengi walishakimbia na alikuwa amebakia na wanajeshi wachache waliokuwa wakimlinda. Unaambiwa kama zali, basi hili ndilo lile zali la mentali lililowahi kumtokea hata yule mwanamuziki ambaye alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi huko mkoani Morogoro. Kipindi hicho yeye alikuwa anakwambia anafanya kazi ya kuongoza wanyama na binadamu. Watu bwana. Nakumbuka alishawahi kuzungumza na mwandishi wa simulizi, ilikuwa ni mwaka 2018, Bwana Amani Kigoe, alipopata fursa ya kwenda bungeni kuangalia shughuli za bunge, ndipo alipokuja kupata wasaa wa kuzungumza na huyu mheshimiwa aliyewahi kupata zali la mentali ambalo hata hawa wakina Frenki walijikuta wakilipata. Na nikisema zali, sio yule Zari wa yule Simba ama Dangote Chibu, ili ni zali zali kweli kweli, kuzidi hata zali hilo unalolifikiria wewe. Amani alimuuliza swali ya kwamba anatamani aje achukue mikoba yake ya uimbaji na ikiwezekana baadaye aje na yeye kuwa mbunge huko mkoani kwao Tabora kwenye jimbo la Kaliua mjini. Bwana mkubwa alichomjibu ni kwamba umejipanga mdogo wangu? Mimi niliaga kwa bibi yangu, maana kuongoza watu na wanyama si jambo dogo. Unatakiwa upambane kweli kweli uje unifikie. Mwisho wa kunukuu. Tuachane na hayo maneno ya ndugu mheshimiwa mbunge wa kipindi hicho wa Mikumi aliyemweleza Bwana Amani Kigoe, mwandishi na mtunzi na msimuliaji wa hii simulizi yetu ya mwisho wa dunia. Wakina Frenki walifanikiwa na wao kuingia ndani ya ile meli kubwa, tena wakienda kukaa mahali ambapo ndimo anapotakiwa kukaa mheshimiwa rais. Na hii meli ilitumwa na viongozi wa nchi ya China kwa ajili ya kuwachukua marais wanaoishi pwani ya Afrika Mashariki waliokuwa na mahusiano mazuri na wao. Na hiyo ikumbukwe ni baada ya marais wote wakubwa kusafirishwa kwenda kwenye sayari ya Mars. Safari ilianza kuelekea nchini China kwa kutumia bahari ya Hindi, tena kwa kutumia meli kubwa na ya kiwango cha juu na ikilindwa na baadhi ya wanajeshi wa nchi ya China. Je, watafanikiwa kufika China salama? Na kama tunavyoona bahari ilivyokuwa na kisilani, kama unabisha wewe waulize wakina Gerard kilichowakuta na ngarawa yao. Badala ya kuja Dar es Salaam wakajikuta wanaenda India. Hakika kweli mwisho wa dunia ni sawa na upepo wa kisulisuli. Nadhani tumeweza kuona wakina Frank wamepata nafasi ya kwenda China, na hata wale wakina Nixon na wao walikuwa tayari wameshapata fursa ya kwenda China, na ndiko kunakosemekana kuna usalama na matumaini ya watu kupona na kusalimisha maisha yao kwa kwenda kwenye sayari ya Mars. Hata wakina Gerard na wao tumeweza kuwaona wakipata usafiri wa maroli kwenda nchini China kwa ajili ya kuokoa uhai wao. Watu wengi sasa walikuwa wakihaha kwenda China ili mradi tu waokoe maisha yao. Kuna wengine bado hawajaamini kabisa kama kile kilichotabiriwa kinaweza kikatokea, na ndio maana waliamua kuishi maisha yao kama kawaida, wakisubiria tu hiyo siku ifike, na ikitokea kilichotabiriwa kitokee. Nini kitatokea kwa kijana Abraham ambaye na yeye alikuwa akihangaika kwenda China kuokoa maisha yake baada ya nchi yao kufunga mipaka na kutohitaji mtu yeyote kutoka kwenda mataifa mengine? Kule nako Mr. John alikuwa ameshikiliwa na wanajeshi wenzake wa Marekani kwa kisa cha kugawa ujuzi wa kutengeneza dawa ya ugonjwa wa skinless na bila hata kuizalisha nchini mwake.
Kila kona kulikuwa kuna balaa na hatari. Hakuna aliyekuwa anahitaji kupoa, na alikuwa akicheza mchezo wake kwa nafasi yake aliyokuwa akiipata. Dunia ilikuwa ishachafuka kabisa, hakuna tena utu. Yani unaweza sema sasa kama ile hadithi ya Magic War iliyoandikwa na Amani Kigoye, watu walikuwa hawataki kabisa kuwaamini binadamu wenzao hata kidogo. Vipi kuhusu wale watu wa msituni? Wao ndio hawataki kabisa kufikiria kwenda China kuokoa maisha yao? Au vipi wale waasi waliokuwa wakiendelea kunyanyasa wale raia wa hali ya chini kule Goma? Je, na wao hawana habari kabisa ya kuteketea kwa dunia? Haya, sawa, naweza nikasema hivyo, kwani hata Urusi wao hawataki kusikia hizo habari. Je, na wale waporaji wa kule Kigoma na wao ndio wataendelea kusimamia msimamo wao wa kung'ang'ania mpaka waje waone mwisho wake wa dunia inavyotokea? Mimi na wewe sijui. Cha msingi, tega sikio, tuendelee kuwa pamoja ndani ya kisa hiki cha mwisho wa dunia katika sehemu hii ya 9. Sasa tunaelekea Beijing, China. Hatimaye wakina Nixon wakawa wameshafikishwa nchini China na walipokelewa na mwanamama Mariam aliyekuwa akiongozana na Mr. Wei. Walichukuliwa wote hadi yule mwanamama Magdalena ambaye ni mwanajeshi wa Kimarekani na kwenda nao sehemu maalum kwa ajili ya kupimwa miili yao ili kusudi kujua kama wana maambukizi ya ugonjwa wa skinless. Mko salama lakini kuna kitu nataka kuzungumza na wewe Nick. Mariam alizungumza akiwa anamchukua Nixon na kwenda kuzungumza naye chemba. Baba yako yuko wapi? Baba walimchukua na sikujua ni wapi walikompeleka. Kuna kitu aliniambia atakupa ili uniletee. Kiko wapi? Niko nacho. Unaweza ukanipatia? Ndio. Okay, itapendeza kama utanipatia na usije ukamweleza mtu yeyote juu ya hili swala, sawa? Ndio anti. Nixon aliitikia huku akiwa anamkabidhi ile kinga aliyopewa na baba yake. Okay, good. Ngojeni nje na kuja kuwachukua ili kusudi niwapeleke eneo maalum kwa ajili ya safari. Safari tena? Nixon aliuliza kwa mshangao, kwa maana alijua kama wamefika China basi watakuwa wameshamaliza matatizo yote. Ndiyo safari. Dunia kwa sasa sio salama na hatakiwi mtu yeyote kubaki kwenye hii sayari. Lakini usiwe mbishi Nixon, mimi ndiye ninayejua kuhusu usalama wako na watu waliobakia kwenye hii sayari. Wengine walishaondoka na vimebaki vyombo viwili tu. Mariam alizungumza kwa msisitizo na akiwa anamtazama Nixon usoni. Okay, sawa, nimekuelewa. Huku akiwa anatoka nje na kumwacha Mariam akiikagua ile kinga. Tukirejea kwa kijana Abraham nchini Urusi, akiwa kwenye lile daraja lililokuwa mpakani mwa nchi yao ya Urusi na nchi ya Finland, alikaa kwa muda na kutafakari ni jinsi gani anaweza kupita kwenye ule mpaka bila ya kugundulika na wale walinzi. Mara akamwona mwanajeshi mmoja akiwa anakuja alikokuwa amejificha yeye. Haraka haraka aliwahi akaingia chini ya daraja na kutulia. Lakini kwa bahati mbaya yule mwanajeshi na yeye akaingia huko huko, kwa maana alihitaji kujisaidia haja kubwa na vyoo kwa pale havikuwepo. Sasa aliona ni bora aingie chini ya daraja ili kusudi iwe rahisi kwake kujisaidia kwenye maji ya ule mto mkubwa na atoke akiwa ameshajisafisha kabisa, bila kujua ya kwamba alikuwa akikifata kifo. Na ile anaingia tu chini ya daraja, uso kwa uso akakutana na Abraham akiwa ameyatoa macho yake kwa mshangao. Kabla jamaa hajaamua kufanya lolote, akajikuta akidakwa shingoni na kupigwa kifuti cha uso. Ile hajakaa sawa, akajikuta kila jiwe la kichwa na kupoteza maisha pale pale. Haraka Abraham akamvua yule mwanajeshi zile sare na kuzivaa mwenyewe. Kisha mwanaume akatoka akiwa anajifanya kufunga zipu ya suruali yake ili kusudi aonekane ametoka kujisaidia. Akaishusha ile kofia kiasi kwamba alificha mpaka sura yake na kuanza kutembea kurudi walikokuwa wamekaa wenzake wengine wawili wakicheza karata. Wakati Abraham anarejea eneo la geti, mara ikaja gari ndogo nyuma yake na kwenda kusimama mbele kwa ajili ya ukaguzi. Wale wanajeshi wengine wawili waliokuwa wanacheza karata walijikuta wamenogewa na kumsakizia Abraham akamkague huyo mtu aliyefika na gari muda ule. Haraka Abraham alisogelea ile gari na kuchungulia ndani yake. Alikutana na mwanadada wa Kichina akiwa ametulia, huku usoni akionekana akiwa ana wasiwasi mkubwa.
Masharti ya nchi ya Urusi walioyaweka ni kwamba hakuna Mrusi yeyote atakayeruhusiwa kutoka nje ya taifa lake katika kipindi hiki mpaka pale janga litakapoisha. Na kama itakuwa ni mwisho wa dunia kweli, basi wafe wakiwa ndani ya ardhi ya nchi yao. Lakini ilitoa ruksa kwa raia ambao sio wazao wa Urusi waondoke, sambamba na wageni waliokuwa wakiishi nchini humo. Wakati watu wote hao walipewa ruksa ya kuondoka kwenye hiyo nchi, lakini ilikuwa imetolewa wiki moja tu, wageni wote wawe wameshaondoka, na kama wiki ikiisha bado mgeni hujaondoka, basi hutoruhusiwa kutoka tena. Wiki ilikuwa bado haijaisha na zilikuwa zimebakia siku tatu tu wiki iliyotolewa kwa ajili ya wageni kuondoka kwenye ardhi ya Urusi iishe. Basi Abraham alimtazama yule dada wa Kichina na kugundua alikuwa ana jambo labda linamsumbua. Akaanza kuikagua ile gari huku akiwa anawapimia wale wanajeshi waliokuwa wanacheza karata. Lengo lake hata yeye alikuwa akihitaji usafiri wa kuondoka lile eneo, kwa maana alikuwa amechoka na anataka kutoka nje ya Urusi. Na nia yake kubwa Abraham ni kwenda nchini China ambako alijua fika anaweza akapata msaada wa kuokoa maisha yake. Alipotazama kwa umakini akaja kugundua kuna watoto wawili wa Kirusi wakiwa wamefichwa kwenye siti za nyuma. Abraham aliwatazama wale watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, kisha akamtazama yule dada. Wakina nani hawa? Abraham alimuuliza. Wadogo zangu, mimi baba yangu ni Mchina lakini mama yangu ni Mrusi. Hawa wadogo zangu ni Warusi kwa sababu walichukua uraia wa mama na mama mwenyewe alishafariki. Nimeshindwa kuwaacha peke yao kwa sababu bado wadogo sana. Tafadhali kaka, naomba unisaidie. Shh, zungumza taratibu. Abraham alimtuliza yule dada huku akiwa anazunguka upande wa pili. Mbona jamaa amekaa sana kwenye lile gari? Mwanajeshi mmoja aliamua kumuuliza mwenzake. Atakuwa amekutana na mwanamke. Si unamjua yule jamaa kwa wanawake bwana? Mwenzake alimjibu huku akiwa anaendelea kutupia karata kwenye meza. Du, kweli, si unaona amemshusha bwana. Sasa je, si nilikwambia mimi hapo anaenda naye chobingo kwenda kula mambo yetu. Sikiliza nikwambie, ingia na ukae upande wa pili ili nikutoe eneo hili. Sawa. Yule mdada wa Kichina aliitikia huku akiingia upande wa pili na kukaa. Abraham aliingia na kukamatilia usukani wa gari kisha akaanza kuzipanga na kuzipangua gia. Jamaa akasahau hata kutuaga. Ngoja akirudi tumseme. Wale wanajeshi mazuzu walikuwa wakiendelea kujipa moyo kwamba mwenzao atarudi, na wakati jamaa alishauawa na yuko mtoni huko akibebwa na maji. Naitwa Abraham. Naitwa Minswan. Usiogope, mimi sio mwanajeshi na nilikuwa nahitaji kupata usafiri ili kusudi nivuke lile eneo. Niliamua kumuua mwanajeshi mmojawapo bila wenzake kujua, ndipo nilipochukua mavazi yake na kuyavaa. Umewezaje? Aliuliza kwa mshangao. Ni ujasiri tu. Unaelekea China? Yeah, hata mimi nilikuwa naelekea huko huko. Sasa safari ikaiva ya kuelekea nchini China. Kijana Abraham akawa ameweza kutoka ndani ya nchi ya Urusi na kwenda nchi ya China kuokoa uhai wake. Tunarejea nchini China. Watu waliokuwa wanatoka nchini India na wao walikuwa wakihangaika kutafuta usafiri wa kuelekea katika sayari ya Mars. Vyombo vilikuwa vimebaki viwili tu na kila chombo kilikuwa kina uwezo wa kubeba watu takriban 200 tu. Idadi ya watu ilikuwa kubwa, hata kama utaweka vyombo vitano bado hutoweza kuwabeba watu wote. Mariam bado hakuwa na haraka ya kuondoka licha ya kuwa muda ulikuwa umebakia mdogo sana ili dunia isambaratike. Haikufahamika ni kitu gani alichokuwa anakisubiria kwa muda ule, maana kila kitu kilikuwa kishaandaliwa na kupangwa ili kusudi vyombo viondoke. Hakuwa na jinsi, Mariam aliamua kuruhusu chombo kilichokuwa kimembeba Mr. Wei kutangulia, alafu chombo kitakachombeba yeye kitakuwa cha mwisho. Mambo yakaenda kama yalivyopangwa na watu wakaingizwa kwenye chombo. Waliwachanganya watu kutoka mataifa mbalimbali. Kuna wale waliokuwa wametokea India, Marekani na wale baadhi waliokuwa wametokea Mafia, na wao wakachanganywa kwenye iko chombo, japo sio wote, maana wengine walibaki kusubiria chombo kitakachombeba Mariam. Sasa duniani kikawa kimebaki chombo kimoja tu, lakini watu walikuwa ni wengi mno. Alichokifanya Mariam ni kuwachukua wale wanajeshi wa Kichina waliokuwa wakimuunga mkono kwa karibu na kuwatanguliza ndani. Akawachukua wakina Nixon sambamba na yule mwanamama wa Kimarekani Magdalena, kisha akaja kuwachukua wakina Gerard na wenzake aliotoka nao India. Bila kutarajia, kijana Gerard alijikuta akipata bahati ya kuchaguliwa na Mariam kwenda ndani ya chombo, na kilichomsaidia Gerard ni baada ya Mariam kugundua alikuwa ni Mtanzania, na ndio maana akachukuliwa haraka. Amiri na yeye kutoka India akachaguliwa kuingia kwenye kile chombo, na alichukuliwa kwa sababu alikuwa na sifa ya uwanajeshi na walikuwa wakifahamiana na Mariam tangu huko nyuma. Sasa hapa ndipo unapoambiwa unapokosa connection ndipo hapo unapokosa kila kitu. Vipi Amiri angekuwa afahamiani na Mariam? Na vipi kuhusu Gerard angekuwa sio Mtanzania? Wakati mambo yakiwa yanaendelea kufanyika, na alikuwa yakifanyika kwa siri sana kiasi kwamba hata wale watakaobaki duniani wasijue kama wanaachwa kwenye madhara makubwa. Walianza kuwapatia watu wote chanjo ya ugonjwa wa skinless na kuhakikisha wanaumaliza ule ugonjwa miongoni mwao na kuwatibia kabisa. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kufanywa, kijana Abraham akiwa na mwanadada Minswan sambamba na wadogo zake, na wao wakawa wanaingia nchini China kwenye eneo la tukio. Ilikuwa ngumu sana kwa wao kumpata Mariam kwa sababu alikuwa yuko busy akijaribu kuhangaikia masuala ya chombo kuondoka, kwa maana walikuwa wameshafikia hatua ya mwisho. Hiki chombo kimeshajaa captain, alisikika mwanajeshi mmoja wa Kichina akija kumpa taarifa Mariam. Sasa hawa waliobaki tunawafanya nini? Hatuna jinsi captain, yule mwanajeshi wa Kichina alijibu huku akiwa anautazama ule umati uliokuwa nje ya chombo ukiwatazama kwa huruma. Naomba tuwachukue watoto tu, Mariam aliongea huku akiwa anatoa amri kwa wanajeshi. Haikupita muda watoto wote wakawa wanakusanywa na kuingizwa kwenye kile chombo, na ndipo walipopatikana wakina Minswan na kijana Abraham. Walichukuliwa wale wadogo zake na Minswan, kisha wakambeba na Minswan mwenyewe, na kilichomsaidia kubebwa ni kwa sababu ni raia wa China, maana raia wote wa China walikuwa wameshabebwa na kupelekwa Mars, waliobakia walikuwa ni wanajeshi tu. Abraham akaona usiwe utani, ikambidi alianzishe varangati pale pale mlangoni akilazimisha kuingia ndani ya chombo. Wakati wanaendelea kupambana na wale wanajeshi pale nje, kumbe Mariam alikuwa akimuona na akajikuta akivutiwa naye. Waambieni wamruhusu kuingia, Mariam alimweleza mwanajeshi aliyekuwa amesimama nyuma yake, na yeye bila ajizi akaenda kuwaeleza wenzake. Wakamruhusu Abraham kuingia ndani ya chombo, na sasa ukawa muda muafaka wa wao kupaa, na wakaanza taratibu kukipasha moto kile chombo. Kilikuwa kinachukua masaa 2 mpaka 3 ndipo kichanganye na kufungwa milango yote na kupaa. Wakati chombo kinaendelea kuchanganya, mara wakaona vumbi kwa mbali na msafara wa magari ya kijeshi yakiingia lile eneo. Walipotazama kwa umakini, wakagundua ni baadhi ya wanajeshi wa Kichina wakiwa wanawasili eneo lile, na walikuwa sio wengine bali wale waliokuwa wanasafiri na meli toka pwani ya Afrika Mashariki, na ndio wale waliombeba rais wa Tanzania na marais wengine wa nchi za Afrika Mashariki sambamba na wakina Frank akiwa na timu yake. Sasa haya ni makubwa, Mariam alizungumza akiwa anashangaa ule msafara unavyoingia kwenye lile eneo. Captain, tunafanya nini sasa? Wachukueni maraisi na makomando wa huo msafara, Mariam alitoa amri akiwa anaendelea kuwasha mtambo mmoja baada ya mwingine. Kama alivyotoa amri, na wanajeshi wakaifata na marais wote wakafanikiwa kuingia ndani ya kile chombo. Chombo kikawa kimebeba idadi ya watu wengi kuliko uwezo wake. Sasa swali, je, kitaweza kupaa? Wakati Mariam akiendelea kuhangaika kukiwasha kile chombo, wale makomando waliokuwa wanaiendesha ile meli walikuja kumpa heshima zake. Captain, nadhani muda uliosalia ni mchache, kwa maana hali tulioiacha baharini sio ya kawaida. Inatubidi tuwahi kuondoka, kwa maana kuna tetemeko zito linakuja ambalo litafanya dunia nzima kuchanika katikati na kupasuka. Nadhani tuko kwenye hatua ya mwisho kuondoka, Mariam alijibu akiwa anawatazama wale mabaharia wa Kichina. Sawa mkuu, huku wakiondoka kwa ukakamavu. Chombo kikaanza kupaa taratibu, huku kikionekana dhahiri kuzidiwa na uzito wa watu, na hali ya hewa ikaanza kubadilika kwenye uso wa dunia, kwa maana ardhi ilianza kutetemeshwa na baadhi ya maeneo yalianza kunyanyuliwa na kuwa kama mlima. Yaani sehemu ya tambarare ilikuwa mlima na sehemu ya mlima ikawa tambarare.
Ardhi ya dunia ikaanza kuchanika na kupasuka, huku ikiwa inatoa mvuke mkali uliofanya kuongeza joto kwenye sura ya dunia. Mawimbi ya bahari yaliongezeka ukubwa na kasi, sasa yakaanza kuvuka kutoka baharini kuja nchi kavu. Baadhi ya vilele vya milima vilianza sasa kufuka moshi na kutema volkano iliyokuwa ikitambaa juu ya uso wa dunia. Yote hayo walikuwa wakiyaona huku wakiwa hewani wakina Mariam, na kwa bahati nzuri kwao ni kwamba waliwahi kuondoka kwenye uso wa dunia. Sasa walianza kuona maji yakifunika baadhi ya nchi kavu. Visiwa vidogo vyote vilianza kufunikwa na maji, huku sehemu nyingine zikionekana kuunguzwa na ile volkano. Chombo kilikuwa kiko kasi kweli kweli, lakini bado ule mtikisiko wa kani ya mvutano ilikuwa inakiyumbisha kwa kishindo kikubwa. Hata wale wakina Mr. Way waliokuwa wametangulia kuondoka, na wao kwa mbali waliweza kuona dunia ilivyokuwa ikiteketea kila kona. Walianza kuona dunia kama jua ikiwaka na kutoa mwanga mkali wa rangi nyekundu, na yote hiyo ilikuwa ikitokana na zile lava ama volkano zilizokuwa zikilipuka. Hakuna aliyeamini kama kweli kile kitu kilikuwa kinatokea, na kila mmoja aliyekuwa kwenye chombo alikuwa akiwaza ya kwamba vipi kama ile hali inatokea halafu na yeye bado yuko kwenye uso wa dunia. Hakuna aliyetamani ile hali mkute, japo walishasahau kama kuna watu wengine walikuwa wamewaacha duniani wakipambana na ile hali. Abraham alibaki akitazama ile hali na kujikuta akijishika kifua na kumshukuru Mungu wake, kwa maana bila kumpa upeo na uwezo wa kupambana basi na yeye angefia nchini Urusi. Walizidi kuiacha dunia mbali sana, na hata ule mtikisiko ulianza kupungua na kujikuta kila mmoja akijihakikishia kupona na kwenda kuyaanza maisha mapya kwenye sayari ya Mars iliyoandaliwa na Wachina miaka 10 kabla ya hili janga kutokea. Mariam alimtazama Nixon aliyekuwa amekaa na wenzake huku wakiwa wametulia, kwa maana walijawa na hofu baada ya kuona lile tukio linalotokea. Kila mmoja alikuwa akijiuliza ni kitu gani kilichosababisha ile hali, lakini alikuwa hapati jibu zaidi ya kuambiwa dunia ilikuwa imeshazeeka na ilihitaji kufa. Wakati wakiwa bado wanaishuhudia dunia ikiteketea kwa mbali, walianza kuiona ikitikisika na kuyumba huku na huko, na ikiwa sasa imezungukwa na kitu kama moto. Na kwa mbali walianza kuona vitu vikiruka huku na huko, kuashiria kama kuna mlipuko ulikuwa unatokea kwenye dunia. Hatimaye yametimia na dunia inaelekea kuteketea, alisikika Frank akizungumza huku akiwa anaitazama dunia kwa jinsi ilivyokuwa inazidi kuteketea. Hakuna aliyetaka kuamini kama kweli ile ndiyo dunia waliokuwa wakiishi kwa kujidai na kuzunguka huku na huko, na wengine wakijitia wababe kwa wenzao. Magdalena, mwanamama wa Kimarekani, alibaki kuduaa na kutoamini kwa kile alichokuwa anakiona. Balaa zito ambalo kila mmoja alikuwa akilistaajabu na kuyatoa macho yake ni pale dunia sasa ilipopasuka vipande vipande na kutoa mwanga mkali uliomulika karibia anga zima, kiasi kwamba hata wale waliokuwa mbali na ile sayari walijikuta wakiumia macho yao na kuyafumba. Mwanga ulikuwa mkali sana, yani hadi ikawa sasa mtu huoni kitu zaidi ya kubaki umeyakodoa tu macho. Hivi ushawahi kukaa kwenye chumba chenye kiza halafu mtu akaja akakumulika na mwanga mkali wa tochi ama akakupiga picha kwa flash ya kamera? Sasa jinsi utakavyojisikia ndivyo hawa watu walivyokuwa wanajihisi wakati dunia ikiwa inasambaratika vipande vipande, au naweza nikasema ilikuwa ni zaidi ya mifano niliyokuambia hapo juu. Wakiwa bado wanashangaa ile hali, sasa wakaanza kuona vitu kama mawe ama makaa ya mawe yakiwa yanakuja kwa kasi kutokea kwenye ule mpasuko wa dunia. Huwezi amini, kile chombo kilikuwa kiko kasi na mbali, lakini yale mawe yaliweza kukifikia na kukipita, na baadhi ya mawe mengine yalikuwa yakipita huku bado yakiwa yanawaka moto. Vipande vya dunia, Mariam alizungumza akiwa anashangaa na kutoamini kabisa.
Ule mwanga ulidumu kwa muda mrefu ukifatiwa sasa na sauti nzito ya ule mlipuko sambamba na mtikisiko uliofanya mpaka kile chombo kianze kuyumba na kupoteza mwelekeo. Watu wakaanza kuhaha sasa kukizuia chombo kisihame njia, na kama kikihama njia jumla kinaweza kuwapeleka sehemu nyingine kabisa ambayo wao hawakuitarajia. Huku wanahangaika kukirudisha kwenye njia chombo chao, huko nako mawe yakawa yanakuja kwa kasi. Mara ya kwanza yalikuwa yanakuja yale mawe madogo madogo, sasa yakawa yanakuja yale mawe makubwa makubwa na yenye moto hatari. Unaambiwa hayo mawe ndiyo ile miamba iliyokuwa inaunda sehemu ya nchi kavu na kutengeneza mabara ya dunia. Sasa usiombe lije lile jiwe la nchi ya Afrika upande ule wa Somalia, kwa jinsi ilivyochongoka, alafu ndio iwe inakulenga mzee, utaomba ufe kabla haijakufikia. Ilikuwa ni balaa kwa ndugu zangu wakina Mariam, kwa maana chombo chao kilianza kupigwa na yale mawe mazito mazito kiasi kwamba ikawa shida kwao kukirudisha kile chombo kwenye ramani na njia iliyokusudiwa. Unaambiwa hata wale wakina Mr. Way na wao lile dhoruba liliwapata, japo sio kwa ule ukubwa wanaopata wakina Mariam, lakini hata wao walijikuta wakipata ule mtikisiko na yale mawe baadhi madogo madogo yalikuwa yakiwafikia na kukipiga kile chombo chao. Kwa kuwa walikuwa wako umbali mrefu, basi yale mawe hayakuwa na madhara makubwa kwao. Kasheshe ikawa kwa kina Mariam tu, na ubishi wake wa kujifanya kuchelewa na huruma yake ya kutaka kubeba watu wote. Bado wakiwa wanahangaika kukiokoa chombo chao, mara ghafla lilikuja jiwe moja kubwa ambalo liliziba hadi wakashindwa kuona tena ule mwanga. Walijikuta ghafla wakiona giza, na walipotazama kwa umakini wakajikuta wako katikati ya lile jiwe na likija kwa kasi sana. Hakuna aliyetamani lile jiwe liwafikie, lakini wakawa hawana jinsi, kwa maana kila walipokuwa wanajitahidi kulikwepa ndivyo walivyokuwa wanazidi kulifata. Mwisho wa dunia. Kila mtu akawa anasali kwa sala aliyokuwa anaijua yeye, ili mradi Mungu wake awaokoe na kile kifo. Jiwe likakifikia kile chombo na kukipiga kwa nguvu na kukitoa kabisa kwenye njia, na kikaanza kwenda ovyo angani, huku kikizidi kupotelea gizani. Hata wakati wanapotelea angani kwenye giza, mawe mengine bado yakawa yanakipiga na kukiharibu vibaya vibaya mpaka kikapotea kabisa kusikojulikana. Mwisho wa Mariam Guta na watu wake ukawa umefikia hapo, na walishindwa kabisa kufika kwenye sayari ya Mars waliokuwa wanatakiwa kufika. Mwisho wa Mariam Guta na watu wake ukawa umefikia hapo, na walishindwa kabisa kufika kwenye sayari ya Mars walikokuwa wanatakiwa kufika. Wenzao wakina Mr. Way walifanikiwa kukituliza chombo chao na kukiweka kwenye njia, na safari yao ikaendelea kuelekea Mars, ile sehemu ambayo ilikuwa ikipatikana duniani. Kukawa hakuna sayari tena, kukawa kumebakia vumbi tu lililokuwa likizunguka kama duara fulani ambalo lilikuwa likienda likipotea taratibu. Huo ndio ukawa mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri iliyokwenda kwa jina la End of the World, ama kwa Kiswahili unaweza ukasema mwisho wa dunia. Hadithi hii haina ukweli wowote wala utabiri wowote juu ya mwisho wa dunia yetu, bali ni hadithi tu ya kubuni iliyotungwa na kuandikwa na Amani Hussein Kigoye, pia ikisimuliwa na mimi mwenyewe Amani Hussein Kigoye. Je, hebu jiulize, ungalikuwa wewe umebaki duniani na hali hii inatokea na wewe ukiwepo, ulikuwa unapona pona vipi? Jibu baki nalo mwenyewe kichwani. Sehemu hii ya 9 inaishia hapa, lakini nawaacha na msemo unaosema mchimba kisima utumbukia mwenyewe. Lakini hapa imekwenda kinyume. Mariam ndiye aliyegundua kwamba sayari ya dunia itafikia mwisho na itapasuka, na yeye ndiye aliyekuwa miongoni walioandaa sayari ya Mars ili watu waende wakaishi kule, lakini matokeo yake hajafanikiwa kwenda. Je, unakubaliana na wahenga, mchimba kisima utumbukia mwenyewe? Sitaki kuwapinga, najibu utakaotaka kunipa baki nalo mwenyewe, lakini tukumbuke Fundisho: sio kila utakachokiandaa basi lazima ukitumie. Pambana, toa jasho lako kwa ajili ya kizazi chako cha baadaye. Shujaa siku zote husemwa na hatokauka midomoni mwa watu. Hii ni End of the World, mwisho wa dunia. Kabla tujafikia sehemu ya mwisho ama sehemu ya 10 ya hadithi yetu ya mwisho wa dunia ama End of the World, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu kwa kuendelea kunipa uhai na afya na kuendelea kumtumikia na kuwatumikia mashabiki zangu. Shukrani zangu nyingine ziende kwa mdogo wangu Ali Nuru Kigoe kwa kuweza kuniwezesha kwa namna moja ama nyingine mpaka nimefanikiwa kumaliza kuiandika hii hadithi. Shukrani nyingi na za kipekee ziende kwa timu nzima ya Simulizi Mix kwa kuendelea kuwa pamoja na kuimarisha mshikamano na upendo tulionao. Nawapenda sana na tuendelee kuwa pamoja. Shukrani zangu nyingine ziende kwa mashabiki zangu na mashabiki wa Simulizi Mix wanaoendelea kutusapoti YouTube, Facebook, Instagram na hata kwenye app yetu ya SmixApp. Nawapenda sana tena sana. Shukrani kwako dada yangu kipenzi Yusla na wengine wengi. Allah awape afya na maisha marefu yenye raha. Asanteni sana. Tukutane sehemu ya 10 tujue Mariam alipona au je, tunaenda kuangalia maisha ya Marv yanaendaje? Sehemu ya 10 ndiyo sehemu itakayoenda kutoa mwanga nini tutakachoenda kukiangalia katika season 2 ya End of the World. Hii ni End of the World season 1 episode ya 9. Episode ya 10 itakuwa ni End of the World War of Planets, mwisho wa dunia, vita vya sayari. Nimewadokeza tu, ila na mimi kwa kielele changu naomba niwaachie hapa. Jiulize, mwandishi alifikiria nini? Jibu ukiwa nalo, baki nalo kichwani. Asanteni, chao.